Kwamba hapa hanioni. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini Yesu aliokoa. Mungu hakumwacha. Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mpendwa rafiki yangu, unaposhindwa kuamini usiseme Mungu yuko mbali. Hakuna. Usiseme yuko, wewe fanya tu. Hata ukiwa wazi, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Unajua Mungu hata angetuachia dakika moja, ni nani angetembea? Ni nani angeishi? Wote tungeteketea. Lakini pamoja na kutenda maovu, yuko pamoja na sisi, anatutunza, anatulinda, anatushughulia. Unapokuwa unafanya maovu, anatuangalia, unafikia anakuwa mbali na wewe. Anatembea pamoja na wewe, anaangalia, ngoja nifuate, ngoja nifuate, na utatageuka. Wewe utatengeneza ya kwako, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu atuhurumie. Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu tunayotaka kwenda mbinguni. Mungu atutie nguvu. Kumbuka kwamba popote ulipo uko pamoja na Mungu. Ulale kitandani, uende utembee njiani, uko pamoja na Mungu. Ngoja tukaangalie neno lingine, Zaburi mstari wa kwanza hadi 12. Naomba tena aliyeona anisaidie.
Zaburi 139
Wa kwanza.
mstari wa kwanza. Imeandikwa, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Niendelee mbele.
Endelea.
E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia.
Bwana Yesu atusaidie. Hapa Daudi anasema kwamba niende wapi Bwana nijiepushe na uso wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Hata ningeenda kuzimuni, huko huko. Hata ingekuwa ni usiku wa manane, hapo napo ni mwanga. Bwana Yesu atuhurumie. Haipo. Haipo. Wewe fanya unayoyataka, lakini ukijua Mungu hapa ananiona. Anasema yote tunayoyafanya anatuona. Yote tunayoyatenda anayafahamu. Anayajua. Anasema sasa niende wapi? Niende wapi niukimbie uso wako? Niende wapi nijifiche wapi nifanye mambo yangu? Anasema hakuna. Ni kwa Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ujifiche kwa Yesu, mwili usikudanganye. Hakuna, usikudanganye. Kuna mtu anasema urampenda, urampenda, urampenda wa mubiri uzobora, urampenda. Urampenda, urampenda, urampenda wa mubiri uzobora, urampenda. Ya, urampenda wa mubiri uzobora. Unajua mwili unakudanganya unapokuwa unajipaka poda inashika. Wadada wa mama, unaona hapa naam, unasahau, unakudanganya, lakini baadaye mwili huo huo unakuacha. Unajua mwili huo ukioza ni hatari. Siku moja baba mmoja alikuwa ni daktari, alikuwa anatibu huko Dar es Salaam, alikuwa ni daktari. Siku moja akatumbukia ndani ya shimo ya maji, amelewa. Sasa ilichotumbukia humo, wakamuona kesho yake. Walichomuona kesho yake, wakati mwingine wanasema ngo dawa ya kukausha na wanasema ngo haishiki. Walichomleta Watu walikimbia kujificha. Maji yalikuwa yanamwagika ndani ya jeneza, ilikuwa ni harufu ya ajabu. Sehemu walipooshea gari kwenye bomba, walimaliza wiki hawachoti maji. Mwili huu upake mafuta, uvike kitenge kizuri, uvike sijui nini, marashi mazuri, mwili unaoza. Mwili unakudanganya mpendwa. Mtafute Yesu. Unapotembea, unajiangalia, unaona hapa, mtafute Yesu, bado ni mzima. Bwana Yesu atuhurumie. Watu walikimbia, na wakati wanakwenda kumzika hakuna aliye. Kwanza walipokuwa wanapita, kila mmoja alikuwa anakimbia ndani anajificha. Wale madaktari wenzake wale ndio walioshikilia sanduku mpaka kaburini, wamevaa mipira kwenye mikono. Mwili huu mama, baba, kijana, msichana, usikudanganye, usikuweke mahali pabaya. Mtafute Mungu ukijua kwamba naokoa roho yangu. Mwili huu ni mwili wa hapa hapa, ni mwili unayeoza. Usimwache Mungu kwa kufuata mwili. Wow. Niende wapi ili niweze kutengeneza mambo yangu sawa sawa? Mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda ukienda kwa Dar es Salaam ukafanya ya kwako ukarudi, ukirudi hivi Mungu anakuona. Mungu anakuona. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini shetani anapotupafusha macho anatufanya kama Mungu hatuoni. Unatengeneza mambo yako vizuri, unafanya, unasahau kwamba jicho la Bwana linakutazama. Bwana Yesu atusaidie. Wapendwa, tumo safarini. Andaa safari yako, mwili usikupotoshe. Tazama mambo mengine yanayoharibika. Mambo ya dunia yanapendeza yapo, lakini mwisho yanakauka, yananyauka. Na yakikauka utafanya nini? Na Yesu atakaporudi utasema nini? Neno la Mungu linahubiriwa. Yesu anahubiriwa usiku na mchana. Popote neno la Mungu linahubiriwa. Kuna watu wanafanya mizaha, nasema hivi ni kweli. Kwanza waliookoka hawapo, eti waliookoka hawapo. Wangekuwa hawapo, nyie hapa mngekuwepo, mko mnasikiliza? Msingekuwepo. Endelee kusonga mbele na tuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alituweka tuhubiri Injili, ili tuenende ulimwenguni tukaihubiri Injili. Kwa kila kumwamini afanye nini? Aokoke. Asiyeamini, Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichotuweka duniani Mungu, tuihubiri Injili. Hakutuweka kwa mambo mengine. Hayo mambo mengine ni wewe. Yesu alituweka tumtumikie, na ndiyo maana akatuweka mfano wake, tunafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanana naye. Kwa hiyo usijidharau hapo ulipo, mtegemee Mungu. Kisiwepo kwa Yesu, mhitaji Yesu. Bwana Yesu atuhurumie. Wakina mama mitaani tunapotembea, tutangaze Yesu. Kuna wamama waliofungwa wanahitaji kumpokea kutoka kwako. Lakini wakati mwingine tunapojichanganya, ndiyo ile lugha inayokuja, waliookoka hawapo. Hey, ametuona, ameniona kanisani hapa, niko hapa na Maliki. Halafu huko nje nayo yafanya hayafanani. Hayafanani na yale aliyoyaona nilikuwa nikiyafanya kanisani. Ataamini? Si lazima aseme kuokoka hakupo. Sisi tuliookoka tutunze wokovu. Popote ulipo nyumbani kwako tunza wokovu. Kusema kwako tunza wokovu. Kulea watoto kwako tunza wokovu. Kulea mume wako tunza wokovu. Kulea mke wako tunza wokovu. Bwana Yesu asifiwe.